Yes, I wish your boy Vidi, vidoboy.com, baba JJ. Bwana, nipo na mtu mmoja ambaye amesababisha mazingira fulani na kipindi bora ambacho kinaitwa Kiboda Boda. Sisi tunahusika na mambo ya kusambaza nyimbo za muziki wa Singeli. Tunapita kwa baadhi ya wadau ambao wanasupport muziki wa Singeli na wanafanya kazi na wasanii wakubwa wakubwa sana. Bwana, nipo na mtu mmoja anaitwa Mdudu. Unamjua Mdudu wewe? Mdudu unakuaje?
Wa kama kawaida vipi?
Mani mwingi.
Da sana kaka.
Mwanangu kibegi kama DJ Boba vipi tena?
Ah, si unajua mazaga.
Mazaga.
Eh.
Bwana, kwanza nikupe hongera. Maana ni sehemu nyingi sana mbalimbali wanapiga stika za bodaboda, za magari, za bajaji, lakini kila sehemu nikipita nikisema la mtu fulani mnyama nani wa Mdudu, kwa nini umeloga au babu?
Asante ndugu yangu. Amna, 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 amna. Mikono.
Mikono, siri ya mafanikio nini? Mikono tupu.
Mikono, mikono dua nyingi.
Bwana, ni chombo gani ambacho unafanya stika za kibabe?
Da bwana, bwana. Da kasoro sijui ndege na meli tu.
Meli meli.
Eh, yani vingine vyote yani welete.
Kwa maana hadi kofia unapiga.
Element yani kila kitu kama unavyojua logo yani kubrand yani kitu kinachohusiana na sticker.
Asilimia kubwa sana watu kama nyie amfagilii mapenzi, ni kweli?
Ah, uongo kiongozi.
Unafagilia?
So sana.
Sio sana, lakini mamkali akija nini unaacha ofisi unaenda kwa mamkali kweli?
Eh. Ah, kama unavyojua. Hamna, siwezi kuacha ofisi.
Eh.
Ofisi basi siwezi kuiacha. Mwenyewe anajua hata alipo. Eh.
Okay, kuna namba mbili ambazo zinatamba sana mtaani. Wewe ni namba gani? Maana naona kuna namba moja ambayo unaifagilia sana. Upo nao karibu karibu nini?
Ah, hamna ndugu yangu, namba hizi bwana hizi. Ah, namba ndio zote zetu. Kuna 3245, kuna Maskombiso, logo kibao nazo zinakuja, si unajua?
Namba yako ya begani ni nani?
Namba yangu hata ukiingia TikTok 26 brand, lakini 32 la live. Eh.
Namba sasa mbili inatambaa sana mtaani.
Naiona, si unaona mwenyewe.
Okay, kwamba ni changamoto gani ambayo hupendi sana katika kazi yako? Maana naona foleni kubwa sana mpaka Chatara bwana Chatara Video Boy ndugu yangu aliwakilisha. Hii pikipiki kila kona msanii lazima aipande. Ndio maana kipindi chetu kinaitwa Kiboda Boda. Bwana, ni changamoto gani ambayo huipendi katika kazi yako?
Ai bwana, changamoto ambayo sipende kwenye kazi yangu bwana, mteja akija uwake, hata kama akinikutana na kazi sina kandi kwamba yeye akija asiwe na mapepe yani. Si unajua bwana. Eh, asiwe na mapepe yani, kama unakuja kwangu acha mambo yako yote, jua kabisa mimi naenda kwa Mdudu siku hii.
Namba ni kabisa pikipiki.
Eh, ni haribu ni
Alafu na vinywaji unapiga mwenyewe.
basi hivyo.
Bwana, naona ofisini kwako kuna vijana ambao umewaajiri wengi sana, wengi sana. Takriban kama watu wangapi?
Kama watu watano hivi au sita.
Watu watano. Kwamba wote wanaishi nao vizuri, maana nimeona mnacheka vizuri, makuzi kama yote.
Wengine wadogo zangu, wengine ndugu zangu, si unajua mtaani sio pazuri.
Sahihi.
Eh.
Bwana Mdudu, kitu gani ambacho unakutana nao comment katika mtandao wowote afu uipende hata kuisikia hata kuiona ijirudie?
Ah, comment, unajua wateja bana, kila mtu na comment zake, zingine nzuri, zingine mbaya, ila zote ndo changamoto za kazi. Eh.
Asilimia kubwa sana ofisini kwako unapokea kazi za aina gani?
Kazi za aina zote, bodaboda, bajaji, sana sana bodaboda, bajaji, gari ni kama hivi tu itokee sikukuu nini mara moja moja, lakini bajaji, bodaboda sana.
Sasa mfano imetokea mtu labda kaja na boxer kama boxer anahitaji kuprint kwa nini kupiga stika iwake kweli kweli, kupimpu ikae kiunyama kama simba fulani hivi.
Eh. Eh. Eh, yaani inawezekana ndo kwake.
Gharama yake inakosti kama shilingi ngapi au ni maelewano?
Ah, gharama bwana, maelewano, mtu jinsi atakavyotaka, si unajua? Eh.
Lakini kwamba ningependa kujua kwamba kuna baadhi ya vijana wako nimependa kwanza ni wacheshi, wengine mmoja anaitwa Baba Esther mfupi mfupi, machachari sana, anafagilia.
Panya, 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 naenda kama panya baba yetu.
Dogo Panya yuko wapi? Panya njoo. Dogo Panya. Baba Esther, Baba Esther, Baba Esther njoo. Baba Esther. Njoo huku, njoo huku, njoo huku, njoo. Bwana huyu mtu anaitwa Baba Esther, anafagilia sana. Ndugu yangu njoo. Ndugu yangu inaonekana anafagilia sana.
Fagilia.
Wewe kwa nini unaitwa Baba Esther? Unapenda sana.
Ah, sio mambo yangu mjomba.
Sio mambo yako.
Eh.
Sasa kwa nini kila baba? Unajua nimefika hapa
Wamenitunga tu hao. Wamenitunga.
Ametunga.
Eh.
Unamchazia shemeji yetu.
Nani?
Anaitwa Esther. Anaona huyu Esther. Hebu msalimie Esther. Ah, njoo kwanza.
Ah, wananitunga jina mjomba hilo.
Nilikwambia kwamba nitakuita. Kwa maana hauna msichana anaitwa Esther. Angalia kule.
Sina.
Ah, ma unasubiria. Hauna ujana anakuangalia.
Ngoja.
Hauna msichana anaitwa Esther kwenye mahusiano.
Nayo.
Ah, unaye. Sema basi msalimie Esther kidogo.
Ah,
Ah, angalia kamera, msalimie Esther, msalimie Esther.
sasa hiyo.
Esther. Naharibu au?
Ah, mjomba naharibu.
Nisiharibu, msalimie Esther kule basi.
Ah.
Esther mambo ya Esther mambo.
Ah, baridi Esther mambo.
Kaka kwa Esther mambo sema kwa sauti, kwa sauti.
Esther mambo.
Oh jamani, anamsalimia Esther. Angalia sema sasa Esther mambo. Ah kaka, sema Esther mambo.
Ah, Esther mambo.
Ah, umetisha au sio? Unaua. Bwana, kuna mtu mmoja ambaye ashawahi kutokea labda kwambia uniwezi kwa kupiga stika, wewe utishi sana. Isha kutokea mtu kama huyo?
Ah, hamna, kwa sababu sisi kitemeke temeke huku tunasapotiana sana. Yaani kama Mbagala kuna Ulasa, Yombo hivi kuna Makame, kuna Temeke Temeke pili, yani tupo wengi, si unajua?
Lakini kiubabe kuna mtu ambaye anaingia ndani yako wewe? Kiubabe ubabe.
Ubabe.
Ndio mpaka mimi kufika hapa maana yake nimeelekezwa bwana mtu fulani bwana anapatikana sehemu fulani, mtaa fulani. Eh? Mtaa Kilimahewa, si ndio? Panaitwa wapi huko?
Ya, Kilimahewa.
Yaani sehemu ya Malisa Kilimahewa, yaani ni
Davis Corner Temeke, Temeke Kilimahewa.
Kilimahewa. Ni mtu gani ambaye unaona kabisa huyu jamaa bwana ananipiku nani?
Bwana idea tu.
Mimi nataka utaje bwana mtu ambaye wewe anakufunika.
Ah, kufunika hamna idea.
Hamna usogo. Hii ni kazi unajua.
Naelewa.
Ni nani ambaye unaona haniwezi kwa Mashabiki ambao wanasema.
Mashabiki wenyewe ndio watasema mwenyewe wata comment.
Okay?
Eh.
Nimechukua unyama unajua, nimechukua clip hapa.
Naelewa. Naelewa.
Bwana ndugu yangu kwamba nimejaribu kufanya press baadhi ya watu maarufu mbalimbali, na kila mtu ambaye anahitaji bwana video kuchukua usafiri wako wote, we gari we nini, peleka kwa mtu mmoja anapatikana Davis Corner, mtaa wa Kilimahewa, anaitwa Dudu Mdudu Mtumbadi. Kwa hiyo nimevuka hapa. Kwa hiyo ukiona ichuma sehemu yoyote bwana video, naomba nipige picha bwana, hizi inatoka kwa mtu mmoja anaitwa Mdudu. Mdudu bwana, naomba bwana tukae kama kijiwe fulani, pige story na wadau, tupige story, tujumuike pamoja. Upo tayari?
Eh, nipo tayari.
Na mbona kwa pembeni hapa mtu mmoja anaitwa Buza Buzani anakuja. Ni ndugu yako?
Ah, huo mwanangu dai kutoka tutoke.
Kutoka kunyolewa pala ujue.
Na, matatizo, si unajua tena hamna.
Matatizo. Anaitwa Buza Buzani, supplier. Buza njoo basi. Ndugu yangu ananivimbia hadi mimi Buza.
Ah, vipi ndugu yangu?
Anaitwa Buza Buzani Nyapala. Umeona pala kwanza?
Nimeliona sasa hivi anajiita Tupake tu nani? Tupake wapi?
Bwana ndugu yangu vipi?
Wanangu mpala mchuzi.
Wewe mtoa pala.
Aya.
Pala. Bwana hilo pala nini? Pala mchuzi.
Pala mchuzi.
Bwana Buza bwana, bibi ya jambo.
Da, bibi ya jambo sasa, bibi ana huzuni sana ndugu yangu. Kwa mazingira alionitokea siku mbili tatu hapa. Bibi kakasirika sana, nikalani sana kile kitendo mwanangu. Yaani mwanangu naamka asubuhi napigiwa simu, si unajua. Bibi Buza Buzani fresh.
Story kwa Buza Buzani, kwa nini amenyolewa pala? Eh?
Una printi? Ah, ngamia na printi. Tuna jezi hapa 27 baridi, upo wapi Vikindu? Kweli bwana nikakutana nao jioni. Kukutana nao mabwana, kumbe mwanangu so raia bwana, kumbe wazee mwanangu, afu mtu anafanya mazingira ananijua mimi ndani ndani mpaka zinaofanya di namba kawapa, si unajua. Muona mwanangu askari kama 20 askari wangu, si unajua. Mimi mitutu mwanangu, sema ndo kuna mwana tu mmoja hivi. Rafiki yake Chogo alikuwa nyuma, aliona ile tukio wakati mimi na Chogo mtoto mmoja Chogo Crazy wa Mbagala.
Chogo hapo wengi Chogo. Chogo Crazy bwana mwanangu, wewe unakaa Shilahadu wa mtaa. Tuendelee.
Huyo dereva namba F huyo.
Twende.
Muona mwanangu ile mwanangu alivyoshuhudia ile tukio akanafuatilia nyuma, muda nipo kwenye gari, si unajua. Yeye kuna bajaji nyuma anafuatilia ile tukio da. Mpaka hapa kituoni lo wake ndio ikalizika, bila atoe taarifa kwa Vikindu muda huo nishafikishwa polisi pale.
Wapi?
Na anapiga simu kwa wauni wa bwana Buza Buzani hivi na hivi, anampigia Chogo, Chogo anaenda nyumbani. Kweli mwanangu dakika anafika kituoni pale nahojiwa mtu fulani namjua mbona simjui huyo mtu, si unajua. Nikapewa kesi ya kuziwa TV ya wizi. Twende mtaani kwako, akapiga tukaenda hadi mtaani kwangu mwanangu, kwa mzee amepekua hamna TV yoyote, akakuta TV mbovu pale ya mzee wakaibeba. Tunoke wapi kituoni? Kituoni Mkuranga mwanangu, fika Mkuranga gongo lungu mbili tatu pale nikatiwa ndani. Nasikia afande pale wa kesi yake mpe kesi ya kuvunja mwanangu. Hivi kiangalia video boy mimi jinsi nilivyo mwanangu na kuvunja.
Kwanza kiufupi kwamba brand inakuwa inashushwa hadhi kabisa.
Brand imeshuka sana mwanangu, yani kizani dharau sana kile kitendo sijakipenda mwanangu.
Sahihi.
Kweli mwanangu, fika pale gongo lungu nikaingia ndani. Nimekaa siku mbili mwanangu ndani. Mlaoni dakika za mwisho ile sorry sorry sana.
Da, mwanetu familia kaja ndani.
Asubuhi mwanangu, asubuhi kuna askari wananijua kumbe mwanangu. Nasikia da. Nimeenda chooni nasikia askari mmoja, wewe si Buza Buzani? Jana umeposti muona hapo msibani. Nikamwambia niliposti blaza juzi kati. Da, uchawi nini? Nikamuelezea mazingira, akaniambia da mwanangu wenyewe mazingira yamechezwa tu mtaani kwenu, si unajua. Sema kutokana na mwanangu hapo inabidi kustendia ile utoke umwagike huko sio pazuri bwana, ngekupa kesi ya kubaka mwanangu, sio kesi hiyo. Alafu fana nini na vitu hivyo. Da kweli askari kastendia, mzee naye kaja pale kastendia. Kweli mwanangu namwagika, chuma yangu akagoma kuitoa, siku ya pili nimeenda kuitoa chuma fresh mwanangu, sema ndio hivyo, kesi bado ipo haijafutwa wala nini. Kwa imetoka kwa zamana mwanangu ndio.
Okay, kwamba kikubwa sana ambacho ungependa kuambia mizunguko ya mtaani kwenu, wadau wako mbalimbali, mashabiki zako, mafansi zako na bibi yetu, baby mama yako, si ndio?
Yeah.
Kwamba ungependa kuambia kitu gani?
Sure.
Oh, mimi nawapenda sana, ni kwa ile tukio lilotokea ndugu zangu, sio la kweli. Tukio limetungwa, si unajua. Michezo tu ya mtaani, ni kila mtu ana chuki yake, si unajua hakuna mtu anayependa mafanikio yangu jinsi nilivyo. Wachache sana ni ndio wanaopenda mimi nachokifanya, wengine wanakunja. Ndio maana ikabidi nitoe kitu kimoja kutokana kwa mwanangu Sharize. Baada ya kwa laki moja anakwambiaje? Usitie huruma, unajichoresha.
Sahihi sahihi.
Kama unavyoona mwenyewe nimekula hapa.
Mwanangu, hii logo mwanangu umeamua kutolea ukiwa ndani kule.
Yeah. Nikiwa ndani nimefikiria sana, nilipotoka nikampigia ndugu yangu mmoja Sharize Badi. Kwani we nani?
Ndio sahihi.
Nikamwambia brother kaka, bwana mimi nataka nitoe kitu. Akamwambia mdogo wangu toa kwa heshima, sikupingi.
Blessing. Sawa sana.
Kweli mwanangu tumetoa. Kwani we nani?
Sahihi.
Alafu tukagusa kwa heshima, usitie huruma, ajichoresha mwanangu.
Kuna kitu ambacho naona kinaendelea sana mtandaoni, una kauli yako ambayo unasema namba nini?
Namba F haipaki usiku.
Namba F kwa hiyo nini? Hebu niambie kwa nini ipo hivyo?
Ile kauli inakuja wananyewe wanakuambia nakufungukia.
Namba nini? Hebu naomba useme mwenyewe. Ndugu yangu mpaka ndugu yangu ameikali tuone.
Wanakwambiaje? Namba F haipaki usiku. Kuna abiria wana mabegi yao yana nyundo.
Yana nyundo.
Alafu una staili ya umoja utasikia wao dereva umeondosha kofia au kiatu. Oh, ujue mwizi mwanangu.
Sahihi.
Utoboi hapo.
Kuna wale watu ambao wanaipinga hiyo kauli yako, nawaambia vipi?
Wapo watu kibao, yani wapinzani kibao, ndio wanaokunja kunja ndugu yangu anakuambia namba F inapakia usiku. Blaza, wewe pakia namba F yako usiku, ila mimi siwezi nikakujibu. Unajua nikikujibu nakupa blandi.
Utakutwa blandi.
Utaenda mjini utapata followers, utapata viewers wengi nini.
Sahihi sahihi.
Siwezi nikakujibu, mimi naisha kuangalia. Na wananitagi wengine walemavu hapo Morogoro kwa na maogo yao nini, wanachamba sana ombea. Oh, tunapakia usiku, mtu anapakia usiku anaujue Video Boy.
Sahihi sahihi.
Au hata kuibia nani ndugu yangu?
Bwana mpaka nimekuja huku kuja mpaka Buza Buza naona sijamuita lakini chuma yake inakuja. Alafu Buza Buza kwa nasikia kuna kauli fulani watoto wa hapa Buza Buza sema
Kwa hiyo ile gari nikaipostigi 1,500,000. Kwa hiyo mpaka kuna mwanangu mmoja anaitwa Prince Makodi. Niliweka gari status akademu yake akaiona bwana, oh baby, nataka ninunulie gari kama Buzabuzani. Unajua kumbe gari hujapigwa sticker. Jamani sina gari bwana.
bwana mkariri.
Gari ile ya
Ana nini? Ana gari.
sina gari, msipakae na picha.
Bwana nilikuwa na Mtumbadi. Tunaendelea kipindi hapa hapa. Na najaribu kuwaita wadau ambao tuweke kibenchi hapa kati tuweze kupiga story mbili Buza Buzani.
Yeah. Kwa heshima.
Umetisha au sio?
Usitie huruma Video Boy, unajicholesha.
Tatu mbili ndo nini?
Kwani anatumbile tena nayo kwanza.
Au sio?
Kwani we nani? Mpambe mteja. Mpambe mteja kabla hajanuna. Oya, ukinuna kwetu pozi.
Au sio?
Usitie huruma, ajicholesha.
Tatu mbili chekelea nini?
Achikelea bwana, ukinuna kwetu pozi.
Bwana tunaingia kipindi cha pili hapa season 2, tunakuwa na kijiwe nongwa cha hapa cha wadau, tunapiga story mbali, au sio mdudu?
Kwa heshima. Yeah.
Bwana season 2 tupo kwenye kibodaboda bado, bodaboda Video Boy inazunguka mtaani, bado tupo kwa ndugu yangu Mdudu. Anaitwa nani?
Mdudu.
Mdudu nani anaitwa?
Mdudu Mastika.
Mdudu Mastika. Bwana kwanza unamzungumzia vipi Mdudu?
Namzungumzia Mdudu. Mdudu kwamba namsupport vitu vyake anavyovifanya, ni kwamba anavyofanya vitu ambavyo lili, yani maisha ya kweli. Ushaona bwana? Yaani kwamba una bike, una gari, una bajaji, una chochote yani.
Sahihi.
Anaifanya stika, ni kwamba kama imekuja hivyo, kumbe ilivyokuja sivyo, imependeza, imewaka.
Yaani maana kwamba pikipiki ikiwa na kutu, inakuja hapa inakuwa mpya.
Yeah. Haionekani kutu, sio kutu tu. Yaani hata kama bamba limeisha, halionekani kama limeisha.
Hata kama ina tobo.
Yeah, yani kitu inakuja new.
Bwana ndugu yangu unakuaje?
Kama kawaida.
Jamani mwingi. Mbona umepoa?
Amna.
Somo kali nini?
Amna kidogo tu.
Mdudu anasema hapo vipi somo inapanda?
Haina panda.
Bwana, kwa hiyo ifika saa 12 sana na zinio. Mapema.
Mapema tu.
Kitu cha kwanza ambacho unakizingatia ni nini?
Maji.
Maji hapo ndipo nakutega. Bwana ndugu yangu kwamba tupo sehemu moja panaitwa Davis Corner. Mtaa unaitwa Kilina nini?
Kilimahewa.
Mahewa. Bwana pande za huku kuna wasanii kweli?
Wapo.
Wapo.
Wapo kibao.
Wapo kibao. Hebu naomba unichagulie msanii ambaye yupo maeneo ambayo tunaweza tukampata akacharaza sana.
Yuni.
Yuni. Bwana kuna msanii anaitwa Yuni hapa.
Yupo Yuni yupo.
Bwana mimi nataka mtu aje kutisha hapa.
Bwana. Wewe ngoja tumuite hapa.
Ndugu yangu. Anaitwa Yuni. Yuni nani sasa?
Uni King.
Yuni, bwana huyu bwana kweli msanii ana sauti fulani hivi. Ale baba huyo. Kama ino kibela fulani. Bwana Yuni unakuaje?
Kama kawa.
Bwana kwa nini watu wote mtaani kuna wasanii wengi sana? Kwa nini umekuchagua wewe?
Da.
Ni fundi sana au ni nini?
Hamna, mimi nahisi ni upendo tu wa mashabiki tu wenyewe. Wameamua kunisupport mdogo wao, ndio maana wanafanya vizuri zaidi.
Bwana wewe unaimba muziki wa Raza au Bakola?
Mimi naimba Laza.
Raza.
Yeah.
Kitu kikubwa sana ambacho unakipenda katika muziki wako ambao unaofanya ni kitu gani?
Kitu ambacho nakipenda ni kufanya mziki mzuri, ndugu zangu wasikilize mziki mzuri, kaka zangu wasikilize mziki mzuri, basi ndio kitu ambacho nakipenda.
Bwana ni msanii gani ambaye wa Singeli ambaye unampenda sana, unamkubali, ayushi siku moja kufanya naye nyimbo, yaani wewe ambaye unamrespect sana nani?
Msanii ambaye mimi namkubali blaza, ninaweza nikasema ni Wasanii wengi na wakubali.
Mmoja ushaambiwa mchague mmoja ambaye wewe ni nyimbo zake unapenda sana kumsikiliza na kumgeza fulani.
Mmoja. Yeah.
Unajua kila msanii anakuwa na role model wake.
Yeah.
Msanii gani? Kwa Singeli.
Hapo ninaweza nikasema D-Voice. Yeah.
D-Voice mwingine?
Meja Kunta kwa sababu
Mwingine?
Dulla Makabila.
Mwingine?
Mwingine nani Msizo.
Msanii gani ambaye I wish siku moja upige naye story mbili tatu?
Ni akina, siwezi kuongopa blaza. Labda ni mdogo nani Meja Kunta.
Meja Kunta ambaye mwingine wanyongeza hapo.
Kwani wewe nani?
Mwingine
Sadati, heshima baridi boy.
hapo siwezi kuongopa, ni huyo blaza Meja.
Meja. Mfano labda imetokea labda tumempigia katika msanii mmoja labda Dulla Makabila hivi, au labda tukampigia simu labda nani, labda Msomali.
Yeah.
Kitu cha kwanza kabisa cha kumwambia kitu gani?
Ni blaza nipe support kwamba mimi mdogo wake nafanya mziki, ila sometimes nahitaji support sana mablaza kwa sababu mimi bila mablaza siwezi kufika kokote.
Okay.
Yeah.
Mimi naomba watu wangu tuweze kumpigia Dulla Makabila, uweze kumpigia story mbili tatu, bwana blaza na kuaje, umwambie akupe comment kwa wasanii wadogo, au sio?
Yeah. Haina.
Bwana tunampigia Dulla Makabila tuweze kusikia comment zake kwa baadhi ya wasanii wadogo wawili watatu nini, si unajua? Bwana tunamkolo Dulla ndugu yangu. Nampigia Dulla Makabila. Bwana tunampigia anaitwa Ostaz Dulla.
The number you're calling.
Bwana Dulla Makabila yupo busy kidogo. Bwana tuendelee kufanya kitu kimoja ambacho ningependa kukifahamu. Wewe umesema wewe ni msanii. Na mfano labda imetokea labda tunakwambia naomba upige akapela, upo tayari?
Yeah. Niko tayari bro.
Sahihi?
Ni sahihi.
Ah, twende kazi.
Najichanga changa, najichanga changa changu nisigombane na watu. Hata nikipata kidogo ni changu, kosa kutolea macho vya watu. Natuliza mali gambani japo uwanjani hazikosi papatu papatu. Na kufosi mikwanjani lazima nikitasmini maisha ya kwetu. Umo blaza ya.
Another one, nyingine.
Haijui hiyo.
Nyingine.
Bwana au sio
Usiogope mwanetu, tuachie kwa heshima.
Baridi.
nyingine.
Tupe za heshima.
Huku penzi shata shata napewa vinono tu kama lama Simba Dangote na Zuchu mjumbe mtendaji kata. Nataka cheo gani yu? Basi niambie nitafanya lolote. Siwezi kutabiri penzi kadabya Kariakoo, ila kwa hili huba nitatabiri hayuni. Si unajua nilishaumizwaga before, ila umekuja kuponya donda la moyo haliumi. Tucheze parara pam parara parara pampa umo.
Bwana kuna moja ambayo ningependa kujua kwamba nimefika hapa nikaulizia watu nimesikia kwamba
Turuki mwanangu. Wachoba mkoa.
Yeah.
niliuliza watu wawili watatu hapa, kuna nyimbo yako ambayo wanaipenda sana ambayo nyuma nilisikia ulikuwa unaimba hapo, nyimbo gani?
Ile ni ngoma ya mama.
Naomba uimbe, piga mama kidogo.
Fungua sana. Wasadi watumi wale. Kana jiandaa ndo logo tu paki kwa heshima kipara
Twende mama.
Wanataka Uturuki.
Funikeni kamera hiyo. Inaitwa nini?
mchuzi.
Kasema anataka twende Uturuki akamuone Osmani Bey. Nilivyokuwa kwake siruki wala siwaongopei.
Mama.
Ninampenda huyu mtoto hatari. Siku nataka nimtamgaze kwa vyombo vya habari,
Asante.
Chape dege
yani awe wangu wa maisha, na zile siri zangu siri zake tuwe tunaficha.
Kuna mtu nimesikia anaitwa Dege huko.
Yeah. Yeah.
Ni mtu mbadi huyo, anakusikia huko.
MC uko live anakusikiliza. Wa dege usipige mistari kwa dege.
Bwana ndugu yangu kwamba kwanza nikupe hongera una kipaji.
Yeah.
Afu kiufupi mimi napenda sana msanii ambaye anatoa sauti tumboni.
Kweli.
Sauti yako inatokea tumboni. Big up sana.
Nashukuru sana kaka.
Yaani big up sana. Msanii gani kwenye upande wa Bongo Flava ni msanii gani ambaye unamkubali Bongo Flava?
Ah, una rekodi ushaiba kishenzi.
Msanii ambaye namkubali kwenye Bongo Flava naweza nikasema ni Diamond Platnumz.
Kwani Diamond Platnumz? Na nilijua utamchagua wewe.
Kwa sababu yeye ndo mkubwa wa mziki wa Bongo Flava. Hakuna mtu ambaye anaweza kuimba mziki kama anayoimba mziki Diamond Platnumz, na yeye ndo ana mafanikio makubwa kama una yeah.
Okay, wewe kama wewe unaongoza ambao unakusimamia?
Mimi sina uongozi wowote blaza. Ila Meneja sina.
Na meneja kama meneja unaye? Hauna. Hebu naomba uombe support wa Tanzania.
Da, Watanzania mimi nilikuwa naomba sapoti mablaza zangu, dada zangu, mama zangu, naomba mnipe sapoti mimi kijana wenu. Nifike kama walipofikia kaka zangu wote. Naomba sapoti yenu wa Tanzania. Iko ndo kikubwa ninachowaomba.
Okay, bwana umesema jina lako sana nani?
Uni King. Uni.
Bwana mimi ningependa kutoa ofa kwamba nikupeleke urekodi nyimbo moja kwa producer Kenny. Upo tayari?
Da, niko tayari blaza, nitashukuru sana blaza.
Au sio?
Nitashukuru sana blaza.
Au sio? Umetisha kinoma noma. Bwana Mdudu.
Oa.
Bwana kijiwe chako hiki hapa hamjatunga jina kweli?
Bwana logo yetu ipo inaandaliwa soon tu hapo tunaiachia.
Suni. Maana hadi kwenye matisheti, kwenye makofia kila sehemu, kwenye magari.
Si ndo wale, si ndo wale.
Kwa maana yake kwamba kitu gani ambacho kwa vijana wako ukipendi, wawaambie mbele ya kamera kitu gani ukipendi?
Dharau.
Dharau. Nani ambaye anaongeza sana kwa dharau? Mchalazia hapa hapa.
Kuna dogo mmoja anaitwa Chakidosi, yupo hapa hapa, huyu hapa.
Yuko wapi? Huyo.
Mwisho jana uliona.
Ah, kweli.
Mwisho jana uliona. Uliona jana alikuwa.
Wewe kwani jeuri?
Hamna bwana mjomba bwana. Vipengele tu.
Unasema hapa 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 kuna mbabe wako ambao jana nilikuja usiku hapa. Usiku unaona alikwambia fagia, mwisho wa siku ukaona ukasema sifagii, mwisho wa siku ulifanyaje?
Na alifagia.
Kwa nini sasa yule mtemi wako nini?
Hamna nizamu tu.
Nizamu. Kwa yule unamheshimu sana.
Ya. Nani?
Yule pale anaitwa nani? Fanya unamheshimu sana.
Jina nyosha sikia nani?
Yule anaitwa nani? Zangalani.
Ah, hao blaza yangu.
Blaza yako. Hebu naomba muamkie, shikamoo blaza.
Oa blaza.
Ah, yuko wapi sasa? Anasalimia yuko wapi? Hebu muamkie.
Vipi blaza?
Muamkie, naomba msalimie.
Oa mjomba Pele.
Muamkie salamu, shikamoo.
Mjomba.
Kusema shikamoo.
Shikamoo mjomba.
Mahaba mdogo wangu, jambo.
Bwana kiuzushi kidogo. Labda kuna mtu labda na swali lolote kuongelea labda muziki wa Singeli, labda anaweza kupiga naye story mbili tatu. Nianze na ndugu yangu, inakuwaje?
Kuhusu swali hapo blaza sina, labda wewe niulize.
Nakuuliza swali, upo tayari?
Niulize.
Upo tayari nikuulize swali?
Niulize.
Bwana, kitu gani ambacho ukipenda kwa mwanamke?
Kitu ambacho sikipendi kwa mwanamke. Eh bwana, kunichiti.
Kuchiti.
Eh.
Ushachitiwa mara ngapi?
Ah. Ah, bwana maswali achana nayo.
Ah, amesema nimuulize nini?
Swali lolote.
Amesema niulize swali lolote. Naomba unijibu.
Eh. Ah, mimi hata sijui mara ngapi.
Ah, basi sawa. Nadhani upo kwenye mahusiano sasa hivi.
Bila shaka.
Na mpenzi wako unampenda sana?
Bila shaka.
Naomba mtaje jina. Bwana exclusive. Naomba mtaje jina. Ah, Mamkali anatajwa.
Niwe nani?
Mpaishe Mamkali bwana. Sasa unampenda? Mtaje hapo.
Kone mabano hapo mjomba.
Ah, sio kwenye mabano. Sio kwenye mabano. Naomba useme mpenzi wako anaitwa nani?
Da. Hilo si loko tu.
Wewe taja jina la mpenzi wako. Amesema alipotea kwa swali, mwana anaogopa.
Swali lolote, sio swali lolote, si ndio
Na yeye mpenzi wako taja jina lake.
Bwana. Yeye mwenyewe anajua bwana.
Anaitwa nani? Basi kama hivyo mpendi mpenzi wako. Bwana wana wengi huyu.
Hamna.
Mpe swali kwa ufupi, mwambie ataja herufi ya jina.
Herufi ya kwanza jina la shemeji. Mfupi, sikia, mfupi mrefu.
Size ya kati mfupi.
Mfupi mrefu. Swali la mwisho. Tutarudi kule kule mwanzo kwanza.
Size ya kati, sio mfupi sio mrefu.
Herufi yake ya mwisho inaitwaje? Herufi yake ya mwisho.
Ah. Mjomba.
Bwana huyu unaonekana huyu. Shemeje? Hem kidogo leo mnyime leo. Leo mnyime, leo mnyime leo. Maana anaonekana kwamba mtu wa hivi. Mtu wa hivi sasa. Hivi ndugu yangu upo kwenye mahusiano?
Nipo katika mahusiano.
Shemeji yetu anaitwa nani?
Asnati Kisula.
Ah, Asnati nani? Mfupi mrefu.
Kisula. Ah, wewe mwenyewe unajua mjomba.
Ana kiputabo?
Ah, official.
Hatari.
Mama Emwali yani.
Au sio? Lazima nakwaje?
Kama kawa.
Nyama mwingi.
Nyama sana.
Wewe kama unamiliki familia kubwa sana nyuma na kutegemea.
Yeah.
Kitu gani ambacho unakipenda sana ukirudi nyumbani, watoto wako wanakuona unarudi nyumbani, kitu gani ambacho kinakufurahisha kikubwa sana? Ukiwa unaporudi nyumbani pale na ndugu zako wanakuona, kitu ambacho unakipenda sana wakufanyie pale ambapo unarudi nyumbani.
Ya, hususa kwa mke wangu au kwa watoto.
Yaani katika familia ukirudi nyumbani ukifungua tu mlango.
Kitu gani ambacho unakipenda?
Anapenda ni wakuta watoto wamelala, alafu nikifika tu mama mtu ataka aniandalie maji nini, mazingira ya kuoga nini, kila kitu fresh.
Malizia story nzima mpaka mwisho.
Najua, napenda hivyo yani.
Twende. Ufike nyumbani kwamba ukute familia imelala, mtoto na mtoto watoto
Nikuta watoto wamelala, afu mama mtu nikifika nini anipokee vizuri nini, mpaka mwisho najua zile.
Mpaka mwisho.
Anivue shati kama unavyojua na vifungo. Na baby si unajua umerudi salama nini pesa za kazi nini za huku za pale na nini. Nikia maji ya kuoga naoga fresh, maliza naambia unataka kula kwanza mambo fulani au unataka uanze kula?
Au anze kula.
Unajua zile.
Unataka ulie au ule?
Naambia kwanza mama mtu usiwaze. Ngoja nianze kula afu mazingira ndio fanyeje? Nitakula huko. Umeona bwana? Hivyo tu yani kunyenyekea nini mapenzi yale yenyewe yani ya dhati yani.
Bwana Mlaza, kwamba jina lako kwamba unatamba sana mtaani kwako ni nani?
Mimi ni mwana sanaa tufupi.
Ambaye jina lako unaenda kama jina gani?
Mumpemba. Mumpemba.
Abu Mpemba.
Mumpemba, Mumpemba.
Mu Mpemba.
Ya.
Bwana Mu Mpemba, wewe ni makazi yako ni wapi?
Ya, mimi makazi yangu ni Mbande, Mbande.
Mbande, Mbagala mabegani mwanake.
Ya.
Msanii ambaye unapenda singeli?
Mara nyingi huwa namfuatilia Elisha, tunamfuatilia.
Tiramento.
Zegen, Mbagala mabegani sana.
Kubali sana. Mbagala mabegani. Ukifika ushakutana na Elisha?
Sijawahi kukutana naye. Ila namuonaga onaga tu.
Ushakuongea naye kwenye simu?
Sijawahi kuongea naye.
Imetokea labda umeongea na simu na Elisha, kitu gani ambacho ungependa kumwambia?
Mimi ningemwambia tu alinde brand.
Kwa nini? Uone kama vile unamgusa sehemu fulani hivi.
Niye na mazumuni kumwambia hivyo kutokana na mazingira kwamba anaonekana sana barabarani, yani kwa mtu ambaye sehemu yoyote unamkuta, unajua?
Kwa maana yake Elisha mtu wa kuzurura.
Ni mtu wa kuzurura sana. Ingawa sijakutana naye kuongea naye hivi macho uso kwa macho, lakini kutokana na muona katika pilika pilika zake namgumia sana.
Ni mtu wa design ya kukaa vijiweni, kuendesha bodaboda au ni mtu gani? Niambie.
Yaani mtu wa kuzurura zurura, tunaweza kumkuta kijiweni, unaweza kukutana na Mbande, unamkuta Chamazi, unamkuta, umeona bwana, yani kushinda sehemu sehemu, ni ovyo ovyo tu.
Asubuhi, mchana, muda wote.
Hakuna muda wake ambao anazurura zurura sana.
Muda gani? Muda gani ambao Elisha anazurura?
Siku ya.
Usiku. Okay. Sasa bwana kuna mtu ambaye anamsimamia Dogo Janja amejitolea. Naomba amesema nataka kuimba nyimbo kipande cha msanii wake. Twende kazi.
Ya bwana, ina bless msanii wangu nyimbo yake ile naikubali kinoma. Yaani kama inanigusa fulani hivi.
Twende baba. Ushangae lakini mwenyewe unakuwa msanii.
Amna.
Twende kazi.
Ingelikuwa Mungu kanionesha wa kwangu mapema.
Bwana wewe subiri. Bwana wewe msanii mwenyewe unaimba.
Amna.
Wewe umesemaje?
Amna.
Ana kitu.
Kitu.
Una kitu?
Kwa huyu.
Sasa una sauti fulani hivi. Unasemaje basi?
Anaweza akaondoka akabaki msanii ujue.
Bwana anachongea sasa hivi.
Sahihi, yupo sahihi, yupo sahihi.
Anachongea sasa hivi.
Mimi naona sahihi kutoka mistari yenyewe naona kama nainyosha, si unajua?
Twende babanza upya. Msikizeni kama anaweza kuwa msanii au akawachaa kama Mwijaku Baba Levo. Twende kazi.
Micha tu.
Twende eh?
Ingelikuwa Mungu kanionesha wa kwangu mapema, nisingehangaika na matapeli wa vyake hivyo.
Bwana samani ataiba kipande, wataiba. Wataiba, watamuibia.
Atamwibia.
Sasa mfano umesikia msanii mkubwa amefanya nyimbo yako utajisikiaje?
Bwana, nyimbo imenigusa sana.
Okay.
Ya, kwa sababu Dogo Janja anajua kutunga.
Hivi katika simu kuna mabiti?
Ya, biti zipo.
Naweza nikafanya kitu hapa hapa. Bwana tunakula laza kwa nani?
Kwa Yuni King ya.
Anaitwa Yuni King. Hii ni kipindi cha kibodaboda, tuko kwa mtumbadi anaitwa Mdudi. Ushoboy Vidi, videoboy.com, Baba JJ.
Umo. Sema nini? Sisi sio wale. We buza buzani. Nini? Nipo na videoboy.com sasa.
Baba JJ.
Baba J ya. Nini? Kasema nataka twende Uturuki akamuone Usmani Bey, nilivyokuwa kwake siruki wala siwaongopei, ninampenda huyu mdada hatari, Siku nataka nimtangaze kwa vyombo vya habari.
Nini? Wewe? Nini?
Yani awe wangu, awe wangu wa maisha, na zile siri zangu siri zake tuwe tunaficha, na nyie wanangu mujue huyu swa kupita, maana kuna muda mimi napakua, yeye anapika. Moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu upo sehemu sahihi salama, sehemu sahihi salama, sehemu sahihi salama.
Sehemu sahihi salama, sehemu sahihi salama, sehemu sahihi salama. Hadi mbingu ya saba naita malaika waje watulinde kwa baraka za maswahaba walopita zitukinge. Oh baby, ile ya jana zidisha kidogo. Oh baby, pilipili mutama kwa uji wa mogo. Oh baby, wale wanaochonga sana chambe kwa madongo. Oh baby, oh baby, chochote utachosema siwezi pinga, kwa penzi lako mikilema, moyo umepinda. Chochote utachosema wewe siwezi pinga, kwa penzi lako mikilema baby, moyo umepinda. Kasema nataka twende Uturuki akamuone Osmani Bey, nilivyokuwa kwake siruki wala siwaongopei. Ninampenda huyu mdada hatari. Nini siku nataka nimtangaze kwa vyombo vya habari, yani awe wangu wa maisha, na zile siri zangu siri zake tuwe tunaficha. Na nyie wanangu mujue huyu sio kupita, maana kuna muda mimi napakuae anapika. Sema moyo wangu, moyo wangu inatosha baba.
Bwana bwana anaitwa nani?
Yuni King.
Bwana Yuni. Bwana mtoto anaitwa Yuni. Yupo pande za wapi?
Maeneo ya Temeke Tandika.
Temeke Tandika, panaitwa mtaa wapi? Kilimahewa, si ndio?
Kilimahewa.
Vipaji vya Singeli mtaani vipo vingi sana. Tumeweza kusikia ladha za mziki wa Singeli mtaani. Mimi ni Video Boy ambaye nimeamua kupita sehemu fulani kwa ndugu yangu Mdudu, nimeweza kupata kipaji ambacho kipo sehemu sahihi. Na mimi kama Video Boy, kwa nini siwaletee kipaji ambacho muweze kujionea mtandaoni mbalimbali mziki wa Singeli? Singeli ni mabegani. Na hii ni kipindi tosha kinaitwa Kibodaboda. Bwana, unamsikia sana Malume?
Namsikiliza sana Malume.
Unampenda sana?
Namkubali.
Unamkubali?
Yeah.
Kuna DJ wake anaitwa DJ wake unamjua?
DJ wake nani? Wanamuita nani huyo? Nani? DJ wake imenitoka kidogo lakini anaingia naye sana kwenye show.
Unamkubali sana.
Nawakubali sana.
Bwana, naomba katika nyimbo yako nifanye kitu. Upo tayari?
Eh?
Katika nyimbo yako ningependa nifanye kitu chochote.
Nitashukuru sana blaza.
Bwana, mcheke videoboy.com baba JJ.
Gevido TV Singeli mabegani. Mabegani.